Mama pole na kazi na ongera kwa kuipa hadhi. Bara na Kizimkazi iko wazi, uliokota dodo chini ya mnazi la mama utaniwia radhi. Halikutoshi hilo vazi, ukalie kwa kiti ni mpango wa Mungu uliponye taifa. Pengine ungeshia umakamu ungepuka sana hizi kashfa. Hongera uliwini wapinzani na 4R, yes of course, ila Mbowe akiwa kiongozi alichelewesha ukombozi. Tukiwapinga hatuna dabu, tunawajukua na Twitter babu. Warithi nini na bandari ya Bagamoyo umempa Mwarabu. Maandamano sio iligo, ni njia ya kutuma ujumbe. Tazama spika na igo, nanyi mmelibaka bunge. Kila mkijenga daraja mnasema rais kafanya, ila akitekwa mtu hausiki, msimpe lawama. Anauliwa mzee kibao, unasimama unasema drama. Wendo chief comforter, ila speech zako zinatupa trauma. Madam President, sisi aziri conciliate na sisi hatuna police service, mnafosi mnaua innocent. Kwa habari ndo akamatwe badala umsake mtekaji. Unadili na mtema mate unamwacha huru mjambaji. Uchawa uchawa tu kila saa, mara mama this mama that, flattering fools purposely make the nation fall flat. Hizi asante asante rais, mapambio kila sehemu, unapewa hela yako mwenyewe unaishukuru ATM. Hata mahakama sioni muhimili nikiwa Kisutu. Wache hili utitiri wa vyama, huu ni upigaji wa ruzuku tu. Vingi ni yena yena tia mchuzi pangu patupu. Mama mitano tena. Unauza ng'ombe kwa kesi ya kuku, eti utalinda kura, kichache kesha kitoka kwako, utajikuta unalinda komwe unaacha tako. Sawa mmejenga shule, ila elimu bora muwapi? Kusoma bure ndo mfundishe panzi ana miguu mingapi? Da.
Nimekusikia mwanangu, lakini niko na majukumu hapa ofisini. Naomba nimwachie simu kijana wangu, ongea naye, atanipa mrejesho. Ni mwanangu, anaitwa Abduli, huyu hapa.
Mazuri alofanya mama mnakalia kimya, kazi yenu kusema mabaya kwa kauli zisizo na heshima. Nchi huru hii, rudi nyumbani mwana kwetu. Wapinzani hamna shukrani, hata rais angekuwa Yesu. Mikutano ya upinzani mama karuhusu kuifanya, chajabu mtangazi sera, mnaanza tena kumtukana. Ona wenyewe kwa wenyewe mianza tena kurumbana, huku Lissu kule Mbowe, kazi kukigawa chama. Nchi inatoa maprofesa, madaktari, mainjinia, nenda waulize walimu, mishahara imepanda pia. Uvivu wenu wa kusoma, kila elimu ipo sana hadi vijiji vina shule na bado mnamlaumu mama. Hivi hamzioni SGR au mnakaza fuvu? Nje katiki umeme hata ukauke mto Ruvu bila ya poti ya maana. Wongendaje Marekani wuni hii ya Tanzania zinavyopishana angani? Pongezi nyingi ziende jeshi la polisi, wanapambana kushinda mfupa wa fisi. Maugomvi ya wananchi sometimes sisi kwa sisi tunatekana wenyewe, alafu lama napewa rais. Kuhusu bandari usichokijua kisikupe tabu. Ufanisi uliofanyika ni mkubwa tena wajabu, haijauzwa. Ule ni urithi wa babu na babu. Tatizo mnajaji kava kabla kusoma kitabu.
Okay, kumbe wewe ndo Abduli tunayekusikia. Hii ni nchi so familia, mnaharibu demokrasia. Hii jamhuri babu, hizi so falme za Kiarabu. Ipi sababu akupe simu? Dai nchi na maajabu.
Hujapiga simu ya ofisi, umepiga ya familia, na yote ulomsema mama nko pembeni na kusikia. Mama na busara ameangalia na umri pia, mi kijana mwenzako ndo maana simu kaniachia.
Sasa umuulize mama, kaka zina utu ndo ilani, watu wanakufa mnakebei. Sasa hapo mna utu gani?
Tuko bize na miradi, hamna hoja wapinzani.
Uhai wa mtu una thamani zaidi ya kilomita za lami. Kuna tetesi kwamba wewe ndo mshauri mkubwa wa rais.
Ashida nini hapo? Unataka mama poteki rais?
Kwa hiyo mnaikanyaga katiba, Ikulu mnaifanya kageto eti.
Kwa maslahi ya nchi, ikulu yenu ni Central. Mfano deni la taifa, wengi mnaongea pumba, mnadhani maendeleo ni kilimo tu cha mpunga. Mama anakopa na kulipa deni pia, nayo yote anafanya kwa maslahi ya Watanzania.
Yani mkikopa deni la taifa, mkijenga kajenga mama, kulipa nalipa mimi winga wa Kariakoo. Maana sioni uwiano uliopo kati ya mkopo na hiyo miradi. Hii ina maana ganji kubwa inaishia kwenye upigaji.
Wananchi wanataka maji, afya, umeme na lami, na mama akafanya vyote na CCM namba 1. Pato la taifa laongezeka kwa ulipaji.
Wa kodi. Sasa kwa nini wananchi wakilipa wapinzani mnahoji?
Usimbane raia kwenye kodi eti ndo umpe maendeleo. Punguza matumizi ya nasa kwa hivyo viburi vya vyeo. Kuzindua matundwa vyotu msafara wa magari 100 miaka 64 ya uhuru. Hebu amkeni wa Tanzania.
Acha uchochezi, nchi imetulia na ina amani. Vita vya kazi gani yanaongeleka mezani?
Wawekezaji mnawakimbiza, napata uchungu huu zembe, ni mnaua mbu kwa rungu anayenyonya damu ya makende.
Reform zishafanyika, tume huru ya uchaguzi. Wacheni wananchi Oktoba wafanye maamuzi.
Sasa mmetoa kurugenzi, mmeweka maafisa wa umma na mnaita reforms, yale yale ya Feti na Fatuma.
Kaka, Oktoba tunatiki.
No reforms, no election.
Kaka, Oktoba tunatiki.
No reforms, no election.
Oktoba tunatiki bwana.
No reforms, no election.